Ndio nawasha redio. Karibu sana katika kitengo cha mwisho, kitengo cha ilikuwaje, na mgeni wangu wa leo Catherine Murigi, samahani, Catherine Murigi, karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Okay, paza sauti yako kidogo.
Okay.
Catherine Murigi, hapo awali nilikuwa nimeweza kuelezea wasikilizaji kwamba kipindi fulani ulitoka nchini Kenya ukasema tu kwamba we wacha ukaangalie kama nyasi inaweza kuwa na rangi beta kushinda hapa Kenya.
Yeah.
Ulienda wapi? Safari yako ilikuwaje?
Nilienda upande wa Saudi Arabia na safari ilikuwa nzuri, tukafika salama.
Habari hizi za Saudi Arabia ulizisikilia kutoka wapi?
Nilisikia kutoka kwa rafiki yangu, tulikuwa tunafanya naye kazi huku Kenya, lakini akapata agent mwenye alimwambia kuna job inapatikana. Kwa hivyo akaniambia kama rafiki yake, twende huko kuna greener pastures. So na mimi ni nani, na mimi napenda greener pastures, so nikaamua niende pamoja na yeye.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na 22 naelekea 23.
Were you married?
Sikuwa married hiyo time.
Watoto?
Nilikuwa bado sina mtoto.
Ulikuwa wewe tu ukasema why not?
Ilikuwa mimi tu. Why not?
Na kabla hapo ulikuwa umesikia stories zozote za Saudi Arabia, jinsi ambavyo watu wanakwenda na kuteswa na kudhulumiwa, hadhi yao kushushwa?
Sikuwa nimesikia, lakini ilibidi sasa vile niliambiwa na huyo friend yangu kwamba huko Saudi Arabia kuko poa, ndo nikaanza kusearch na nikapata vile watu wana complain, so niligoogle search about Saudi Arabia, nikaona watu wanasema ni kubaya, wengine wanasema ni kuzuri, na surprisingly nikaona mtoto mmoja wa Mwarabu amejibu hapo, akasema ukifika huku sisi tunawachukua kama madugu na madada zetu, so msikuwe afraid.
Okay.
Hiyo ndo ilinitia moyo. Yeah.
Okay. So agent, kwanza agent wanaitishanga pesa nyingi hizi zote za nini?
Actually house helps hakukuwa na commission yoyote.
Okay.
Yeah, juu mimi nilikuwa naenda job ya house helps, though tulikuwa tumeambiwa tunaenda driving. I'm a driver, so nilikuwa nimeambiwa mimi nitakuwa job ya kudrive.
Okay.
Hata huyu mwingine na yeye alikuwa amefanya catering, alikuwa ameambiwa na huyo agent anaenda kazi ya hoteli.
Okay.
Yaani si kazi na yeah.
Ya nyumba. Okay. Umeandikiwa mshahara wa pesa ngapi kutoka Kenya?
Niliambiwa itakuwa from 40,000.
Okay. Na hapa Kenya ulikuwa unafanya kazi?
So hiyo ikanivutia. Yeah, nilikuwa nimefanya kazi mara mbili tangu nimalize high school 2009.
So kipindi hiki you are applying to go to Saudi Arabia, ulikuwa uko na kazi ama ulikuwa uko jobless at the time?
Hiyo time nilikuwa jobless, but nilikuwa nimeacha job, nilikuwa nafanya pale Choma Zone kwa hoteli.
Okay. Na ulikuwa unalipwa pesa ngapi?
Huko kulikuwa na pesa. Nilikuwa napata hata almost 30,000 a month.
Okay.
Yeah.
Okay.
So nilikuwa nimeacha kazi kivyangu ndio tuanze kazi ya kuuza dresses za mtumba.
Yeah.
But in the process ndio sasa tukaambiwa Saudi Arabia kuna job, wewe ni driver, huyu mwingine ni caterer, so tutakuwa better off.
Okay. So uka-apply.
Nika apply.
Excitement ya ndege ndio hiyo. Ilikuwa mara yako ya kwanza kupanda ndege?
Excitement ya kwenda abroad. Nakwambia. Sasa hiyo excitement tena, unajua mko wawili so mtapeana energy.
Ilikuwaje safari yako?
Safari ilikuwa nzuri juu tulienda na tukafika, but nilikuwa disappointed kidogo vile tulifika airport. Juu hapo ndo tulipewa contract. Sasa ile job yenye unaenda hakuna kuambiliwa ukiwa huku Nairobi. Unaambiliwa ukiwa airport ndo unapewa karatasi zako, unaona unaenda job.
Ukiwa huko Saudi Arabia tayari.
No, no, no.
Hapa Kenya.
JKIA Air.
So why couldn't you change your mind?
You couldn't.
Why?
Nilikuwa nishauza vitu za nyumba zingine nishapeleka home. Sasa una imagine nirudi hapo nimeambia watu wa ploti nimeenda, alafu wanione tena nimerudi, nimetoka na bag. Nilikuwa naona juu nishaamua kwenda, wacha tu niende kama mbaya mbaya. Yeah. Tukaenda na tukafika huko na I was so much surprised kuona kwa airport tulikuwa watu wengi. Wasichana wengi wa Afrika, yani blacks, wanaenda watu wengi sana huko. So nikajiuliza vile nilikuwa nafikiria ni opportunity nimepata, ati ni a golden opportunity ya kwenda huko job, unapata mko wengi ni kama yani kufagiliwa, si ati ni kitu yenye we ulikuwa una value sana.
Yeah. Yeah.
The moment unaingia huko unapata sana sana, na si kwa ubaya, kuna watu wa coast wamejifunga hivi, wengine wamevaa maslippers, wengine wamevaa yani vile unaona mtu amevaa, si ati ni kitu special anaenda kufanya. So hapo nikakuwa disappointed kidogo, nikashindwa, ai, hata kama ni house helps, kwani yani ni watu aina gani wanaenda?
Yeah.
Juu mi already si ati nilikuwa ile chini ati niko desperate kwenda huko.
Unasema ulikuwa umepiga look.
Watu wa Mombasa unasema hii ni madharau, ati wa Mombasa wamefika hapo na maleso.
Yes.
Watu wa Mombasa wanasafiri na leso, wanaambiwa jamani, safari ni ya Mwenyezi Mungu, wala bwana. Amekuvalia leso iko na kibonyezo.
Yeah, so nilikuwa nimepiga luku sasa ile nasema naenda majuu.
Catherine, lakini nini usumbua watu wa nyumba?
Yeah, tukafika salama. Sasa huko ndo ulikuwa unaambiwa tunakaa mahali unachukuliwa na mwenye sasa anakupea kazi, anakuja kukucollect. Juu sasa mkifika, yeah, from the airport King Khalid
From the airport now, eh? Sasa reality now hits you kwamba kila mtu anakwenda kivyake.
kivyake. Hakuna,
Uliogopa, my dear?
si kuogopa sana. Ninakwanga na courage ingine and I thank God.
Okay.
Si kuogopa sana.
Okay. Huyu mtu ulikutana naye ama wale walikuja kupokelea waajiriwa wako walikuwa watu aina gani?
Si kuona ubaya wote kwao. Actually hata nilichukuliwa na taxi wakanipeleka sasa mpaka huko kwa wenye walikuwa sasa wani host.
Okay.
Juu nilienda nikahostiwa kwanza place inaitwa Majma. Ni kama 2 hours drive kutoka sasa hiyo city ya Riyadh. Tukafika huko nikapata kuna mhost mmoja. Sasa mwenye wa hiyo nyumba, juu mimi kwanza nilichukuliwa kwa dada ya mwenye alikuwa ananiajiri. So nikakaa huko miezi 2, nilifika mwezi wa 4 2014. Tukakaa mwezi wa 4, wa 5. Mwezi wa 5 ukiisha tukaenda Maka sasa kwenye mwajiri wangu alikuwa, juu ilikuwa ni time ya Ramadhan. So nilikaa kule na ule Mkenya akinifunza kazi.
Okay.
Alafu sasa tukaenda Maka.
Okay.
Ya sasa Maka tukaenda, Ramadhani ikaisha, nikakuwa nimemaliza miezi 3 juu kulipwa ni after 3 months.
We.
Though siku hizi kumechange, si kama hiyo kitambo. Hiyo time tulikuwa tunaambiwa ni probation, unapewa miezi 3, kama utaweza kazi unalipwa, kama utaweza unarudishwa ofisi bila salary ya hizo 3 months.
We.
Yeah.
So ni ung'ang'ane. Kuamka ni saa ngapi?
Kuamka huko haikuwa mbaya sana. Huku kwa kwanza ndio tulikuwa tunaamka 5, tunalala saa 8.
Usiku.
Kwenye nilienda sasa, kwenye kwanza nilihostiwa kwa dada ya mdosi wangu.
Na hapo umeenda training.
Hapo sasa nimeenda training.
Training unafundishwa nini? Na vyombo umejua kuosha kutoka Kenya? Eh?
Yeah, training ni kufunzwa kuosha compound, chakula ya huko.
Ehe. Kwani naoshwaje? Si ni brush na sabuni na maji? Ni nini
Yeah, juu ni tiled na hizi cabros.
Okay.
Yeah, compound yote unafunzwa usafi.
But hey, kwani na ujuzi gani mwingine special?
Hakuna kitu special ile. Ni vile tu.
Kusumbua tu watu kichwa na kukunyanyasa na kukudhulumu.
Na kunyanyasa.
Okay. So
Akipita kila mahali anaguza hivi aone vumbi. Taal unaitwa. Kuja taal ni
tayari ni chao. Ati unaitwa nini?
unaambiwa taal kuja.
Taal. Okay.
Upanguze hapa tena. Yaani anapitanga tu akifanya hivi mkono.
Yes.
Aone tu vumbi kidogo na ujue hiyo nchi ni vumbi tupu.
Yeah. Yeah.
Unarudia. Yeah.
Okay. So 5 uoshe kabro, alafu baada ya kuosha kabro.
Kuosha kabro.
Ehe.
Sasa mkunywe chai kitu saa 3. Wao wamelala hiyo time. Kama kuna mtoto anaenda shule anachukuliwa saa 1.
Ehe.
Alafu sasa ukimaliza
Na huyu mtoto wewe unamtayarisha ama hufai kuruhusiwi kushika watoto na mtoto wako?
unawatayarisha. Wengine hawana mambo mingi, wanakubali juu na yeye saa hizo wamelala, so si eti anaweza amka kukusaidia kazi yoyote.
Okay. Oh. Okay. Yeah.
So yeye akiamka ni saa 3, saa 4 apate kila kitu imeisha, iko tayari. Hapo ndo mnakunywa breakfast na lunch kama imeshikana. Ni ngumu sana mkule lunch huko.
Kwa nini?
Hivyo tu, hiyo ndo maisha. Unajua hawana sana sana hawafanyangi kazi.
Okay.
So wako tu kwa nyumba, ni kukaa hapo. Sasa mkimaliza hiyo breakfast saa 5 hivyo, hiyo ndio lunch. Sasa mpaka sapa ni kubite bite tu juu nao wakosangi snacks kwa nyumba.
Okay. Eh, kutafuna tu.
Kutafuna tu na kukunywa laba na maziwa.
Okay. Okay.
Yeah.
So upike, ulifundishwa kupika vyakula vyao vya Kiarabu.
Yeah.
Okay. Kwa hivyo unajua kupika nini?
Unajua kupika ilikuwa inaitwa nini? Nimesahau makorona, makoroni.
Okay.
Sijui inaitwa aje huku.
Si ni spaghetti tu surely.
Ni kama spaghetti lakini ni makoroni. Zinaitwa aje hizo vitu huku? Hizi spaghetti nono nono.
Okay.
Zinakaa cubes.
Pasta.
Yeah, pasta hizo unafundishwa kupika kuku za huko, zinapikwa kwa oven.
Okay.
Vitu mingi.
Grilled.
Unajua kupika pizza. Yeah.
Ukikaa kwa nyumba hakuna kitu kingine by the way, ni kukula tu.
Ni kukula tu, kuwapikia na kuosha vyombo na usafi.
Eh, okay. Okay.
Yeah.
Now from 5 to 2 p.m. at no point Ulikuwa unasema tu kwamba enough.
Oi, nilisema mara mingi.
Aki.
Nilikuwa naenda rooftop, jua watu wanajenga nyumba kubwa sana. Unaenda rooftop, unalia kidogo. Lakini unajiuliza tena sasa hapa si mahali ati naweza chukua gari niende home.
Aki.
Passport yangu sina.
Wamechukua passport.
Walichukua tu vile nilifika, hata sikuwahi iona. Actually hata sikujua passport namba yangu ilikuwa gani. Sasa ukifika hapo unajiuliza maswali, lakini tena unasema sasa juu nilitoka nyumbani, siwezi kubali kurudi mkono tupu.
Na huna simu hata kuwasiliana na watu wenyu nyumbani.
Wao walikuwa wazuri, hawakuwa wabaya. Simu niliambiwa nisitumie but hawakuchukua. So nilikuwa na charge, wifi ilikuwa open. Usiku nikienda kulala nafungua. Na chat na watu, naongea, na vile nilifika kitu ya kwanza niliwaambia wanipee simu nipige home, na nikapigia mum, nikawaambia nilifika salama.
Yeah. Okay.
So walikuwa wananipea weekly. Nilikuwa napewa simu yao kila wiki mara moja. Yaani kwa wiki siku moja napiga nyumbani.
Yaani kwa ufupi Catherine, si ni utumwa?
Ni utumwa.
Haki. Kweli eh?
Ni utumwa.
Na hakuna off day.
Hakuna off day.
Unafanya kazi Monday to Monday.
Monday to Monday. Off day labda ugonjeke tu.
5 a.m. to 2 p.m.
Yeah.
For 40,000.
Yes. Hata si 40. Hiyo sasa ni ile nilikuwa nimeambiwa.
Uh-huh.
Kufika huko nilipata ni I think ilikuwa 1800.
Ukifika huko,
No, 18,000.
are you serious?
Very serious.
Ungebaki tu hapa Kenya.
Ndio nilitamani ningebaki huku lakini sasa nilikuwa nishaenda.
Oh dear. So wewe hukuteswa sana, maanake kuna story tofauti tumesikia za Saudi Arabia, watu wanapitishwa vitu ambavyo kwa kweli si vya binadamu.
Hapana, kuteswa hakuna mahali niliteswa kwa sababu sasa kama ni kuteswa hiyo ya kulala late na kuamka mapema, hiyo sana siwezi sema ni mateso juu wao wanajua hiyo ndo ulienda kufanya huko. Lakini sasa ile kuteswa ati ya kupigwa, kunyimwa chakula nini, hiyo sikupatana nayo.
Nikuulize, ukiamka 5 umeosha compound, umepika, umeosha vyombo, nini unafanya mpaka saa 8 usiku?
Sasa ikifika around 5 jioni ama saa 1 hivi, mnatoka mnaenda places zinaitwa Hadiga. Ni kama ni playgrounds za watoto. Kumejengwa mabouncing castles, kuna hizi tunnels, slides.
Yeah.
Sasa huko mnatoka mnaenda huko, mnabeba sufuria zenu na gas, mnaenda kupikia huko supper.
Okay.
Sasa watoto wakiswing.
Yeah.
Sasa huko mtakaa mpaka saa 7 ndio mtarudi kwa nyumba.
Hukuwahi jichoma juu ya usingizi? Juu unaweza choka, utalala, umewekwa kwa field upike. Ai.
Ulikuwa unakaa chini unasinzia.
Aki.
Unashtuka tu.
Eh? For 18,000.
18,000.
Surely.
Yeah.
Eh?
Nilikuwa nalipwa 18.
Unajuta, unajuta. Looking back.
Ah, sijuti juu ilifika mahali sasa vile tulienda huko Maka, sasa nikaanza kuongea na watu wenye walikuwa nje, wenye tulikuwa tumeenda pamoja na wao, na nika succeed, nikapata mmoja mwenye atanitorosha.
Yeah.
Watu hutoroka huko.
Okay.
Ukiteswa, especially ukuwe na Mkenya mwenzako mwenye mnawasiliana, unatoka huko kwenye ulienda, kwenye unateswa, Mkenya anakusaidia, wanakuiba.
Okay.
Unatoroka, unakuwa freelancer, yani unakuwa mtu wa nje, unakuwa free. Sasa vile nilitoka nikakuwa free, hapo ndo nilipata place yenye nilikuwa nafanyia kwa keki. After nimewaacha hawa sasa sponsors wangu.
Okay. Okay.
Yeah.
Na passport yako uliipataje?
Ilibaki huko sijawahi pata, hata ndio na apply sasa nichukue mpya.
Na ulirudi vipi Kenya bila passport?
Huko kuna kuanga na mambo zake juu ukitaka kuenda home unajipeleka kwa polisi.
Okay.
Unawaambia mimi nimechoka na huku nataka kwenda nyumbani. Unaandikiwa tu barua ama mnapelekwa deportation.
Okay.
Kama sisi tulienda deportation tukakaa 21 days. 21 days ilikuwa, I think ilikuwa kitu date 7 December 2018, tukakaa mpaka 25th. Siko sure kama hizo siku ziko hivyo, but nilikaa 21.
So nani anawalipia ndege?
Ni wao au ni watu wazuri, si wabaya vile.
Okay.
Lakini ukienda ukutane na watu wabaya, watu huteswa juu wengine hata hutupwa nje, wengine hawalipwi hata hizo miaka 2. Wanakwambia watakuwekea do, lakini hakuna kitu utapata.
What? Would you go back given a chance right now uambiwe 100,000 utatoka Kenya usafiri?
Huko unaweza rudi sana.
Unaweza rudi. So your experience was not so bad, eh?
Was not so bad. Na I will say kuna watu wanaenda wanapata mateso, lakini kuna wenye wanaenda wanasaidika. Isipokuwa sasa ni vile labda unakuja unapata hakuna pesa zimewekwa huku, Siwezi sema ni nchi mbaya.
Okay.
Juu wengine wenye wanateswa ndio wanakuja wanaongea sana. So wamefunika wenye waliona mazuri ya huko.
So wewe ulikuwa unalipwa 18,000, ulilipwa baada ya miezi mingapi?
Hiyo 18,000 nililipwa tu miezi 2 peke yake. Miezi 4 yenye nilifanyia hao watu, miezi 2 hawakunilipa juu ilifika mahali wakasema watakuwa wananiekea pesa.
Yeah.
Watanifungulia account, waniekee pesa zangu, nikirudi ndio sasa watanipea hiyo account, sasa nikirudi nifanye vile nitataka nazo. But nikajua kuna Mfilipino alikuwa huko na alikuwa anatuambia yeye hajawahi lipwa miaka 6. Alikuwa huko 6 years. The same house, the same family.
Yeah.
Sasa alikuwa ameajiriwa na dada wa huko mwingine. Sasa vile nilisikia vile anasema yeye juu sasa nilikuwa nimeanza kujua Kiarabu kidogo, nikasema sitakubali waniekee zangu juu hata nikimaliza hiyo miaka 2 nitaambiwa niende home bila kitu. Sasa hapo ndo nikaamua kutoroka.
We?
Na tena nikiimagine ni 18,000 badala ya ile 40, nilikuwa naona sasa huku nikikaa hiyo miaka 2 sijui nitapata 200,000 na ama hata ikienda sana 300,000. Nikaona hapana, lazima nikuwe mjanja. Juu nje nilikuwa naambiwa utalipwa 2,000, that is around 40 something k. Sasa ile initially nilikuwa nimeambiwa nitapata.
Yeah.
Hiyo ndo ilifanya niweze nitake sana kutoroka, listen, nikatafute sasa greener pastures in that green land. Yeah.
Okay. So utakaporudi Catherine atakuwa anatuelezea hizi hela ambazo aliweza kukusanya kwa miaka miwili, alikuwa anamtumia nani, zilikwendaje na alifanyaje. Okay. Catherine Murigi anasema aliweza kutoka nchini Kenya akienda Saudi Arabia kwenda kutafuta greener pastures. Really she anasema kulingana na yeye, nafikiri uko ni kati ya wale ambao waliobahatika kuweza kupata mateso, eh?
Yeah.
Maanake story nyingi ambazo tunasikia kutoka Saudi Arabia we ni za kuogofya sana. Wewe unapatiwa nyoka, ushikutana na watu kama hao, ati oh, nilipatiwa nioshe nyoka, nikapatiwa nilale na nyoka, yaani visa ambavyo vinaogofya.
Sikupata kisa kama hicho. Actually, na hata niko na friends wengi sana huko na sijawahi sikia hata mmoja wao akisema kuna mahali alipata nyoka ama akapata kuambiwa aoshe nyoka ama kulala na nyoka.
Okay. Yes. Yeah.
Sikuwahi, sijawahi.
Okay. So kwa miaka miwili umefanya kazi, 18,000 ndio mshahara wako, ulikuwa unatuma hela nyumbani.
Yeah, nilifanya kwa hiyo 18,000 kwa miezi 4. Nikalipa hiyo miezi 2, alafu sasa ndo nikaweza kutoroka, nikaenda huko nikapata job hiyo place ya keki. Sasa huko kwa keki nilikuwa napata hiyo 40,000 hata zaidi, juu tulikuwa tunalipwa 2,000, ikaongezewa ikakuwa 2,500 za huko sasa ikafika mpaka 2,800, na hiyo ni zaidi ya 50,000 Kenya shillings.
Yeah. Yeah. Okay. Okay.
Sasa huko ndo niliona ni vizuri nijicompose, sasa nianze miradi huku nyumbani.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa unatumia nani hela?
Nilikuwa natumia mtu wangu wa karibu sana.
Mtu wako karibu nani? Boyfriend?
Hapana, mtu tumezaliwa na yeye mama mmoja ya
Nani? Dadako. Your sister, baby sister, mom, dadako mkubwa.
mkubwa.
Okay. So ulikuwa ni mradi gani mnaekeza?
Ya, nilikuwa naweka tu pesa, alafu sasa nikapata hiyo time kulikuwa na plots nyingi zinauzwa, nikamwambia nichukulie plot moja. Nilikuwa nataka ichukuliwe upande wenye umedevelop, juu sasa nilikuwa naona niko na potential, naweza nunua shamba mahali popote, hata kama nitaongeza miaka, niende hata kama ni miaka 5 ama 6, kwa sababu saa hizo nishakuwa free.
Okay.
So contract imekuwa cancelled. Sasa nina operate kivyangu. Ni ile time nitataka kurudi.
Okay.
So nikachukua shamba, nikalipa na miezi 6, ilikuwa inatoka 500K na nika complete. Sasa nikaanza kuweka pesa sasa, kuweka vizuri, ndio ile kazi nilikuwa nafanya ya keki nikuje niweke huku nyumbani.
Yeah.
Kwa sababu niliona ni kazi nzuri, nimeshika kabisa, nimeielewa.
Yeah.
So nilikuwa naona sasa hiyo ndio nitakuja kufanya huko.
Ulituma hela ngapi kwa jumla nyumbani?
Sasa ya shamba ilikuwa 500K na ile sasa nilikuwa najua nitaipata ilikuwa zaidi ya 500.
Wa?
Yeah.
So kwa jumla ulipoteza milioni 1.
Yeah, na zaidi.
We? Alikuambiaje? Alikuambia pesa amepeleka wapi?
Alisema zingine aliweka kwa kampuni yenye iliisha, though nilikuja kujua labda hakuweka, kwa maana siku hizi wakiitana mkutano hiyo kampuni huwa haendi. Zingine akasema alikuwa anakopesha watu kama Shylock, hawakurudisha.
Zingine akasema ameinvest kwa chama za interest, but bado hizo hazikurudi.
Ulimsamea?
Yeah, nilimsamehea.
Wow. Na ukituma pesa umenunua shamba, alikuwa anakupigia picha, unaona kwamba ushahidi kweli shamba ndio hii. Ameenda sehemu fulani.
Eh, niko na hizo picha juu hata nilikuwa namwambia aende time kumenyesha tuone hiyo kama ni place poa yenye ina flood.
Eh.
Kukiwa na ukame namwambia bado rudi huko, nataka kuona hizo picha. Anaenda bado ananitumia kuni place nzuri, sio mahali pabaya.
Na ilikuwa ni uongo.
Ni kweli, lakini shamba yenyewe iko, lakini alinunua kwa jina lake, akaniandika kama next of kin.
Eh. Asi.
Yeah, iko. Hata kampuni yenyewe najua penye iko, nimewahi enda wakatupeleka huko, lakini wakaniambia unfortunately hiyo shamba ilikuwa inauzwa 350.
Okay.
That means mtu wangu wa karibu alikuwa ameni, yeah.
Ilikula 150 juu. Okay. Na sasa hivi mbona huwezi kubadilisha change of ownership to your name?
Okay, naweza kubadilisha but sasa itahitaji pesa. Unaona bado sasa ndio najaribu kujipika, nikipika tu keki hivi hivi.
Okay. Yeah, true. Yeah.
So sijaweza kufika mahali sasa najua nitaweza kuenda hiyo process yote niishike kama najua niko na do, hakuna mahali nitarudi nyuma. Yeah.
Is she sorry?
Yeah, I believe she's sorry, but sasa hajarudisha, hajaweza, though alijaribu kwa sababu kuna kazi alikuwa ameweka hiyo time nikikuja, kazi ya kuuza hizi mali mali.
Mm, mm, mm,
Sasa hiyo ndo alikuwa ananiambia nipe, lakini mi place ilikuwa imewekwa iko ni mahali hata mi sikuwa naona, siwezi, singeweza. Juu unaona sasa hiyo umetoka na huko unajifeel uko na pesa yenyewe na maisha imechange huko vile ulikuwa mbeleni.
mhm. Yeah,
So huwezi taka kurudi mahali tu pale chini chini alafu usikiange ni kama uko secure.
yeah,
So nilikuwa nasikia hapana, hapa hata akiniambia nichukue hii job na si job ati unaona ati kuna flow ya customers. Na mimi nikitoka huku nilikuwa najua naenda ku make things better.
yeah,
So nikajiuliza tena nirudi hapa nikaange tu hapa nje na stool alafu nikigoja mmoja mmoja hivi.
yeah,
Kwa siku unapata labda hakuna mtu.
yeah, yeah, yeah.
Nikamwambia hiyo siwezi chukua. Hata ukiangalia stock yake si kitu ati unaweza sema ati iko na stock ati ya labda hata ni 20,000.
Ya maana. Yeah.
So nikaona hapana, hapo siwezi jiingiza.
So ni kitu gani kilikurudisha nyumbani? Kama you're doing well, pesa unazo, unawekeza vitu nyumbani.
Mimi nilirudi nyumbani kwa sababu nilikuwa nasikia nimetosheka.
Mm,
Niko na kosi yangu, pesa najua nimeweka, nilikuwa nimetuma machine.
mm,
Nimetuma hizo machine za kubake, ma ovens.
mhm, mhm.
So nilikuwa najua sasa narudi nyumbani nifanye kazi yangu sasa.
Yeah,
Ni mimi nilijipeleka kwa hao polisi. Si kushikwa juu kuna watu hushikwa wanakuwa deported.
yeah,
So mimi nilijipeleka kwa sababu nilisikia it's time niende nikainvest nyumbani. Tena unaona miaka inasonga, nimekaa miaka 5, nilienda nikiwa 22.
yeah. Mhm.
Sasa ni miaka 5 imeisha, so naenda 27, 28, so I had to come back.
Yeah. Okay.
At least na pia ni settle. Nikuwe na familia na ndio nipate mtoto kabla sikuwa nimezeeka sana.
Okay. Na yote hayo ulikuja kupata baadaye?
Sasa baadaye ndo nimekuja nikapata hakuna hiyo, lakini nashukuru Mungu.
Mm.
Bwana nilipata mzuri sana.
Mhm.
Mtoto niko naye ako mwaka na miezi 8 kasichana.
Nice.
Yeah.
Wow. Will you go back to Saudi Arabia? Leo ukapatiwa nafasi ya pili.
Nikapatiwa nafasi ya pili niende nifanye kazi kwa keki.
Yeah.
Huko naweza enda. Ama hata niende niweke kazi yangu ya keki huko juu. Hiyo kazi huko ni nzuri kabisa.
Mm. Okay. Ukilinganisha na Kenya, kuna opportunities zaidi.
Huko ni zaidi.
Okay.
Zaidi hata not comparable.
Where do we go wrong as a country now that you can compare the two?
Oi, sasa huku sijui sasa nianzie wapi juu huku ni kama watu hawajakuwa exposed sana.
Mm-hmm.
Especially sasa naonanga nikitoka mahali kupeleka keki, unasikia mtu anakuambia happy birthday. Ajui si birthday yako. Yaani sasa sisi tunajua ati ukiona tu keki lazima ni birthday.
Ni birthday. Yeah.
But hao watu wanajua keki unaweza ikula Monday, Tuesday mpaka Monday hiyo ingine.
Mm.
Alafu bado huku naweza sema sana sana government ya huku huwa wanaachilia wasichana sana huko. Kama kungewezekana kupatikana mtu mwenye atakuwa ana follow au wasichana wakienda huko. Mimi nimesaidia wengi wenye nashikanishanga na agents.
Mm.
Mtu akienda huko, unajua najua kuongea Kiarabu, namwambia enda na namba yangu, ukifika huko, ukipewa simu piga kwenu first. Ya pili, ukifika pale airport, hiyo contract umepewa, piga picha, tumia watu wenu ndio wakuwe na namba ya mwajiri wako. Juu hiyo namba inakuanga kwa contract. Sisi hatukujua, hatukuwahi ambiwa.
Yeah.
Ndio unasikianga saa hizi wasichana wanaenda, anakuwa hawezi kuwa traced.
Juu watu wao hawana information yoyote. So unaweza shauri wale wasichana especially wanaenda. Akienda afike airport, hiyo contract akipewa, apige picha ndio ashare na watu wao. So in case aende anyamaze kule, watu wao wako na namba za boss. So watampigia tu direct kumuuliza mtoto wetu alifika, ako aje, na pia watajua mpaka place yenye ako, kwa sababu inakuanga imeandikwa ni seti gani, street, pia na zingine zinaandikwa mpaka house number.
Ako wapi? Yeah.
So itakuwa easier.
Kumtrace, eh?
Yeah.
Okay. Maneno yako ya mwisho?
Maneno yangu ya mwisho ningesema watu wasiogope kwenda Saudi Arabia. Kama uko na mwito unasikia uko tayari kwenda huko, watu wamefanya kazi, watu wamenunua maploti, wamejenga. Isipokuwa ni vile unaenda unakosa mtu mwaminifu hapa nyumbani, lakini ukipata mtu mwaminifu, wewe fanya kazi na utakuwa wa kubarikiwa. Na pia ningependa kushare na wao about my job ile nafanya. Nafanya sasa, nimejiajiri kwa hiyo kampuni yangu, najiita Leo Delicacies. Napikia keki pale Umoja, Umoja Peacock, na huwa nafanya deliveries. Na in case ukitaka kunipigia namba 0799 20 40 79. Thank you so much.
Asante sana Catherine, eh?
Karibu.
Kabla kusahau sana.